Naitwa Yohana Swale.
Yohana Swale. Yohana Swale, mimi nataka kwanza nifahamu kwanza kuhusiana na mechi ya jana. Kwa upande wako ulikuwa na before ile mechi kuchezwa ulikuwa unaichukulia ni mechi aina gani?
Kwa jana bwana, mimi nilikuwa najua Simba labda tutaenda kutafuta matokeo ya sare au tutafute goli moja. Lakini mwisho wa siku kocha wetu Juma Mgunda aliwasoma wapinzani wetu, akaona madhaifu wake wakati mchezo unachezwa, akagundua kumbe hawa mimi nina uwezo wa kuwashambulia na kupata goli. Kweli timu ikawa inashambulia na kweli wachezaji walikuwa wakienda golini hawafanyi makosa, walivyofundishwa na kocha walikuwa wanaenda pamoja, tukapata matokeo goli 3. Tukawa mashabiki tunafurahi huko.
Unadhani kwa mechi kama hii kuiamua mapema sana ni uzoefu wa klabu ya Simba kucheza klabu bingwa Afrika? Tuliona vile ambavyo wamejipanga kutaka mambo mengi, wakaenda na ndege private, wakasema watakaa saa 48 tu then timu itarudi tena Bongo kujiandaa na mechi ya marudiano.
Na mimi nasema la kwanza naye ni uzoefu. La pili, mimi siku Juma Mgunda anachukuliwa kuja Simba, mimi nilikuwa naamini sana, nimewahi kuambia watu hapa, mimi namwamini Juma Mgunda kuliko mzungu, kwa sababu naangalia Juma Mgunda kipindi yuko Kosti, Kosti inacheza mpira, Kosti inafunguka, Kosti inamiliki mpira, lakini wazungu wengi wanapita Simba. Yaani mimi naweza kukutajia makocha niliona Simba alicheza mpira ukanifurahisha, ni kocha Onchebe. Onchebe na Mgunda ndio hawana tofauti, timu inasafa. Sio timu inakuwa inacheza pasi fupi alafu tunapokonywa mpira. Unaangalia mechi kama Matola, mimi Matola ni kocha msaidizi, lakini kupewa timu kwa muda nafsi yangu ilikuwa nzito. Nikawaambia watu bwana, tunaenda kumwangalia huyu Matola KCMC, inaitwa KMC. Lakini kweli mchezo wa KMC walimiliki mpira mkubwa sana hadi hasira mimi nishika, nikaamua kuondoka bila kuitazama. Lakini siku wanamleta Mgunda, nilikubali kukaa kwenye TV niangalie kwa sababu namwamini. Na kweli nilichomwamini ndio hicho tunachokipata. Amecheza karibu mechi 6 ndio anaruhusu goli la jana kwa penati. Na sisi tukapata penati tukanyimwa.
Mgunda wakati yuko Coastal Union alikuwa akiwasumbua sana wapinzani wenu Yanga. Anajua kuwasoma vizuri na mechi siku zote na kuwaga ni ngumu kati ya Yanga na Coastal Union. Unadhani kuja kwa huku Simba msimu huu unategemea hatojirudia kwa ambayo ametokea msimu wa uliopita?
Mimi naamini Mgunda Yanga ataifunga. Kutokana Mgunda mpira wake anajua kumsoma mpinzani. Na ndio maana naomba Mungu uongozi wa Simba usilete kocha wa kigeni. Mimi moja kwa moja yani namwamini Mgunda kuliko mgeni. Wazungu wamekuja hapa wametupeleka wapi kaka? Zaidi ya kuishia robo. Tumjaribu Mgunda, anaweza akatuletea kombe huyu. Huyu wanaomdharau. Anaweza akafanya makubwa kuliko hata hao wazungu. Wamwamini, wampe timu. Leo timu tangu waichukue braza karuhusu goli moja, utasema kocha mbovu huyo. Timu ameibadilisha wachezaji baadhi, yule kocha aliwaona wabovu, leo Mgunda kwa Mgunda wanacheza.
Nataka pia tuongelee performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kwako mechi ya jana, nani unaweza kusema man of the match?
Kwa jana bwana, mimi nampa Chama moja kwa moja. Chama amejifanya kazi kubwa sana. Ni mtu ambaye anatumia akili nyingi. Ni mtu ambaye anajua mpira ni upeleke wapi. Anaweza kumwangalia mtu anapokaa golini, Chama moja kwa moja anakuletea wewe ufunge. Na moja kwa moja nampongeza Fili. Fili anapotengeneza huo mpira ni mtu ambaye hafanyagi makosa brother. Fili sasa hivi ni roho ya Simba. Yaani ukiongelea Fili leo akiumia Simba sisi hatuna raha. Kwa sababu jamaa goli analijua, jamaa anajua nini nifanye. Ni koje mchezaji aliyokuja hakutajwa sana kama wakina Okra, wakina Okwa na wengine. Amekuja tu mchezaji kama mchezaji tumemleta siku hiyo anatambulishwa Simba Day tukamchukulia kama mchezaji. Lakini leo Simba, roho ya Simba ni kwa Fili. Ni jamaa anaitumikia timu na ana ule mshahara anaopewa kweli analipa. Hata siku kiambiwa ameongezwa ni haki yake, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa.
Tuongelee soka tukitoa ushabiki. Wapinzani Jumamosi wameweza kuruhusu draw. Wana mechi ya marudiano kule Khartoum. Unadhani nini wakifanye ili waweze kupanda umlima?
Yanga mechi ile ya Jumamosi ilikuwa wao waimalize mapema. Mimi naweza kusema hizi mechi ni uzoefu. Yanga wachezaji wao wengi hawajawahi kucheza mashindano makubwa, Papara iliwasumbua sana.
Lakini wale jamaa walikuja kwa lengo moja tu, tupate goli ama sare.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.